Amen.
Amen.
Ndio kwa sababu mlifika mahali mkakataa kumpa Mungu wetu utukufu,
That's why you go to a point and stop giving glory to our God.
mkajaa maneno mengi, lakini tunaamini tangu Pasaka Bwana ametusamehe.
Go to prating, but we believe from Easter, the Lord has forgiven us.
Bado kurudi sasa kumwimbia wimbo mpya, kumpa yeye utukufu.
We still need to come and sing a new song unto him, giving glory unto him.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Tusomee hiyo 96, Zaburi 96.
I read for us 96. Psalm 96.
Uendelee tafadhali.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote.
Endelea.
Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake.
Basi wacha.
Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord, bless his name, shew forth his salvation from day to day. Declare his glory among the heathens, his wonders among all people. For the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. For all the gods of the nations are idols, but the Lord made the heavens. Honor and majesty are before him. Strength and beauty are in his sanctuary. Give unto the Lord, O ye kindreds of the people, give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord the glory due unto his name. Bring an offering and come unto his courts.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya.
He says, sing unto the Lord a new song.
Mwimbieni Bwana nchi yote.
Sing unto the Lord all nations.
Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake.
Sing unto the Lord, bless his name.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing unto the Lord a new song.
Wewe una wimbo wa zamani kwenda tu.
You still have an old song every time.
Wa kulaumu mkeo, kulaumu mkeo, mke wangu huyu, mume wangu huyu.
Blaming your wife. My wife here. My husband here.
Acha wimbo huo.
Stop that song.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkanisani huwa manunguniko kila siku.
In church, murmuring every day.
Hata watu wamejua ndugu yule ni mtu wa kunungunika.
People know this brother is murmuring every day.
Wimbo wa manunguniko tu, wa manunguniko tu.
A song of murmuring and murmuring.
Mambo siku hizi si kama yale.
Things nowadays, they are no longer the same.
Mambo siku hizi si kama yale.
Things nowadays are no longer the same.
Huu wimbo wa zamani wacha.
This is an old song, leave it.
Haleluya. Mwimbie Bwana wimbo mpya, upendo na amani na watu wote.
Hallelujah. Sing unto the Lord a new song and peace to all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanyaje kazi?
How will God work?
Anasema mpeni Bwana utukufu.
He says, give glory unto God.
Mpeni Bwana utukufu.
Give unto the Lord glory, who gives you life and peace.
Akupaye uzima na amani. Mimi kutoka 76 mpaka leo,
From 1976 to date, personally,
kama ni kuugua, niliugua, sizuiliwi kwenda kokote.
I really suffered in the past. I was not stopped to go to any other facility, but by faith, to date, God off.
Lakini kwa imani mpaka leo Mungu wao. Si ni faida kubwa kwa serikali yetu?
That's a great benefit to our government.
Ile bajeti yangu ile bajeti yangu ambayo statistics zinachukuliwa kila mwaka, kila baada ya miaka fulani.
My budget for the statistics every year,
Ile bajeti yangu inafaa wengine
my budget benefits someone else
kutoka mwaka wa 76 mpaka leo.
from 1976 to date.
Bajeti yangu, amen,
My budget, amen,
ambayo ninapangiwa ya uzima wangu
that is planned for me, for my wellness,
inafaa wengine from 1976 January up to this date.
is helping other people. From 1976 January, hadi leo,
Basi ninyi nyote muwe hivyo.
all of you to be that way.
Hizo pesa zinajenga nyumba za watu wanyonge.
The money will construct people's houses who are weak.
Si ni faida kubwa hiyo?
That's a great benefit.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our father missionary.
Maana tumejua kiini cha mateso ya mtu ni dhambi zake, na tumeijua njia ni kuungama dhambi na kuacha.
Because we've known the root cause of suffering is, and we've known the way forward. Confessing sin and forsaking.
Yesu alikuja duniani kuokoa wanadamu na dhambi zao, na ninyi mnarudia dhambi tena.
Jesus came on earth to save men from their own sins. And you're going back to sin.
Nashangaa mnarudia dhambi kwa mpango ya kando tena, kwa magesti
I'm surprised you're going back to sin, extramarital affairs and guest house.
tena, mwataka mishipa iwe mizima, maana mmekataa kumpa Mungu utukufu.
Again, you want your muscles to be okay. Because you've rejected giving glory to God.
Utaenda toa laki nzima na uvue suruali yako mahali ambapo hata ungevua.
You'll go give 100,000 and undress yourself publicly, because in God who gives you life,
Maana hapa kwa Mungu akupaye uzima, kumpa utukufu, hata useme lakini sadaka au ni zaka yangu, waona ni kupoteza.
at least to give 100,000 or my tithe, you feel you are losing.
Utazitoa wataka utaka.
You will give it out. You like or not.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpeni Bwana sifa na utukufu, maana yeye ni wa kuokoa wa milele na milele na milele.
Give glory to God and all the praise, because he saves forever and ever and ever.
Mpeni yeye sifa. Mungu wetu wa kuokoa, Mungu wa zamani, anasema mpeni yeye utukufu, maana ni yeye ni mwenye nguvu na ukuu.
Our God who saves, God of all. He says, give him praise, because the one with the power and majesty.
Toleni yeye sadaka, mpeni yeye utukufu.
Give unto him alms and give glory unto him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because he's a saving God.
Muache kuimba nyimbo za zamani.
Stop singing the old songs.
Oh, mimi ni watabu.
I don't know, I'm full of problems.
Oh, mume wangu huyu sijui nilikosea.
I don't know my husband here. I don't know whether I was wrong.
Ulikosea wapi?
Where were you wrong?
Mpe Mungu utukufu kutii mume.
Give glory to God, being submissive to your husband.
Unapofanya hivyo umekuwa tawi lizaalo.
Whenever you do that, you are bearing branch.
Unapotii mume umekuwa tawi lizaalo.
Whenever you are submissive, you are bearing branch.
Hivyo unampa Mungu utukufu.
That's why you give glory to God.
Ana maneno yasiyo ya kusikizwa, lakini unamsikia, unatia amani.
He is crooked, but you listen unto him. You give peace.
Mume naye anampa Mungu utukufu.
The husband too, giving glory to God.
Hata mke ana manyonge, anampa Mungu utukufu, kutomwacha na njaa, kumuvika, kumtia amani.
The wife is petty, giving glory to God. Not leaving her without food, and dressing her, and giving her peace.
Haya, ombeni sasa, maana mmemwimbia Bwana wimbo mpya, si ule wa uchungu kila saa.
Now pray now, because you've sung to God a new song, not of bitterness every time.
Umetia amani mahali ungetia amani.
You've put peace where you would not have put peace.
Haleluya! Umetia amani mahali ungetia amani.
Hallelujah. You put peace where you would not have put peace.
Mungu ataonekana.
God will be seen here.
Mungu wetu wa zamani.
Our God of old.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He is a saving God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo tumalize.
Wait for us again the same, then wind up.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing unto the Lord the new song.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing unto the Lord a new song.
Je, wewe una wimbo ule wa zamani tu wa uchungu na manunguniko na malaumu?
Do you still have the old song with you? Of bitterness, murmuring, blaming, okay?
Wimbo wa zamani, mimi zaka yangu ni 100.
The old song. My tithe is 100 shillings.
Hata umefanikiwa useme angaa leo nitafanya kitu si kile cha kawaida, nitampa Mungu utukufu.
You've prospered. To say at least today, I'll do something extraordinary. I'll give glory to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitampa Mungu utukufu leo.
I'll give glory to God today.
Ufanye kitu ambacho si cha kawaida, uone kama Mungu hatakuinua.
You do something, it's not ordinary. You see if God won't uplift you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Umerudi kumpa shetani utukufu na kutimiza anayowaagiza.
You've gone back giving glory to the devil and fulfilling what the devil commands you.
Ndio maana mnakuwa watu wa kusumbuka kila siku.
That's why you're suffering every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka leo mwambie Bwana, niumbie moyo ukupao wewe sifa.
From today, tell the Lord, create in me a heart that gives you the praise.
Uniumbie bidii hiyo ya kukupa wewe utukufu maishani mwangu.
Create in me that diligence to give you glory in my life.
Nimeacha kukupa wewe utukufu, ndio maana leo nimejaa masumbufu.
I've forsaken giving you glory. That's why I'm suffering today.
Nikupe wewe sifa kila saa.
I give you all the honor every time.
Moyo ukusifue wewe.
A heart that praises you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo tumalize.
Wait for us to wind up.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake.
Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord, bless his name, shew forth his salvation from day to day. Declare his glory among the heathen, his wonders among all people. For the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. For all the gods of the nations are idols, but the Lord made the heavens. Honor and majesty are before him. Strength and beauty are in his sanctuary. Give unto the Lord, O ye kindreds of the people, give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord the glory due unto his name. Bring an offering and come unto his courts.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpeni Bwana utukufu.
Give glory to the Lord.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing unto the Lord a new song.
Wimbo mpya.
A new song.
Siku moja nikamwimbia Bwana wimbo mpya.
One day I sang to the Lord a new song. Okay?
Nikaona ndugu ameimba wimbo mpya hapa.
I saw brother sing a new song here.
Tunatayarisha mkutano wa Disemba.
Preparing the December crusade.
Sijui mwaka wa 2014 nafikiri.
I don't know, 2014.
Tunaendea anniversary, baada ya anniversary.
We're heading towards after the anniversary. Okay.
Nimefunga makaratasi.
I've covered the house with polythene papers.
Haya.
Okay then.
Nina kaakiba ka kuanza nyumba.
I had some little saving to start my foundation.
Hata ni mwana alichukua mkopo.
My child borrowed a loan.
Nikaona ndugu hapa amempa Mungu utukufu.
I saw a brother here giving glory to God.
Akaingia jioni moja na lori hapa mpya.
He got one evening with a lorry here. Very new one.
Limejaa simiti mpaka huko.
Full of bags of cement.
Ile lori ya kupakua yenyewe gidi.
The tipper.
Brand new.
A very new one.
Na wazee wako hapa, mtumishi wa Mungu enda zake bado nilikea mzungu.
And the elders were here. The servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu, was here.
Akalipaki pale kwa behewa pale.
Then he parked down there.
Kaona mtumishi anaenda, mimi nikawa nyuma.
I saw the servant of God going there. I was behind him
Kwa nyuma maana wazee wako mbele.
because the elders were in front of me.
Haya ndugu, Bwana asifiwe.
Okay, then, praise God, brother.
Bwana asifiwe sana.
Praise God so much.
Haya.
Okay?
Wanamjua ni mtu wa biashara.
They know him, he's a business person.
Haya.
Now then,
Umenunua mali ukauze. Akasema hapana.
he said, I've not bought it to sell.
Mtumishi, mimi nimekuja kwa shukurani.
Servant of God, I've come for gratitude.
Lori hii ni mpya, Bwana ameniwezesha kununua.
This truck is new. The Lord has enabled me to buy.
Na nimeona kwa sababu ya shukurani, kumshukuru Mungu, kumpa Mungu utukufu kwa kuniwezesha kufikia kupata chombo hiki, nilete hii simiti ifae kazi ya Mungu.
And I've seen because of the gratitude to God, giving glory to God, enabling me to buy this truck, I bring this cement to benefit the work of God.
Na wakati kama huo, wakati huo tunaendea mkutano wa Christmas, simiti ndio yatakikana sana basi.
And that time, towards the December crusade, we needed a lot of cement.
Mara nimeenda kwa mtumishi, tunaomba simiti 20.
At times, we go to the servant of God asking for 20 bags of cement.
Haya, kesho tena 20.
Again, the following day, some cement.
Shughuli ni nyingi, bado kama wiki mbili tuende kwa mkutano.
A lot of work done. 2 weeks to the crusade. Okay.
Simiti ni ngapi ndugu?
Now, how many bags are these?
100.
100 bags.
Umeleta ifanye kazi ya Mungu. Hey.
100 bags for God. Okay.
Haya Rimba, wewe ni fundi, muonyeshe kwa kuweka huko.
Now remember, your mason, tell him the place to keep this.
Haya, akaleta lori paka kule workshop.
He brought the truck down to the workshop.
Kamwambia usimage hivi maana itapasuka.
I told him, don't just offload.
Waja tuite wandugu wapakue.
Let brethren come and offload it.
Nikasikia hapa moyoni, wewe tangu uokoke ni kitu gani cha pekee kuonyesha unapenda Mungu umeshakifanya katika wokovu?
I felt in my heart, from the time you're saved, what a spectacular thing showing you love God you've ever done in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenyewe kale kaakiba nimekaficha mbali.
I had hidden my saving very far.
Lengo tumalize mkutano nianze.
Intention, after the crusade, I start the construction.
Wewe ni kitu gani kikubwa umeshafanya cha tangu uokolewe cha kumpa Mungu utukufu kwa uzima ulio nao?
What have you done? Something so great. From the time you are saved to give glory to God for the life you have.
Kamwambia Mungu akinifanikisha nitafanya.
I told you, God prosper me. I'll do it.
Haya, ndio kijana akaleta hiyo mapeni.
Okay, now the boy brought the money from the loan.
Kawa nimeyafunika.
I had covered the money very well.
Nilipoona huyo ndugu anafanya hivyo, nikasikia wivu mimi.
When I saw that brother doing that way, I felt envious.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia kuna watu kale ka akiba kale.
I saw the saving being pointed.
Haya, ile usingoje, yeye alitoa 100, wewe hata kama ni 50 angalau.
Now that money, don't wait. He gave 100 bags.
Oh.
Even if it means 50, at least do something.
Na hata mfuko mmoja wenyewe sijaweza kununua.
And I was not able to buy even one bag.
Na hapa nyumba nimefunga makaratasi ya lailo.
My house I've covered with polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda, hata mama sikumwambia haraka.
I went. I never told my wife.
Kaenda nikachukua, kaenda dukani.
I went and took the money. I went to the shop.
Amen.
Amen.
Nikasema simiti 50 ni pesa ngapi?
I said 20, 50 bags of cement, how many?
Haleluya.
Then I paid, okay?
Miaka hiyo yote
All the years.
Miaka yote ni mzima.
All the years I'm well.
Nilisikia wivu siku hiyo.
I felt so envious.
Sijafanya kitu kwa Mungu cha kumpa yeye sifa na utukufu.
I've never done something to glorify God.
Cha hata yeye ajue huyu amependa sana.
That for God to know, truly this brother here has loved extremely.
Nikaleta risiti pale.
I brought the receipt here.
Na nilienda pale kwa
And I went
Baba Rispa pale.
to Rispa's father.
Kulikuwa kijana yuko hapo hapo.
His boy was there.
Kanunua 50, nikasema hii ni ya kanisani.
I bought 50 bags.
Na ikae hapa, itakuja chukuliwa wakati wakitaka.
Let it stay here. They'll come and pick at the time they need.
Nikaleta risiti pale kwa mtumishi pale.
I brought the receipt to the servant of God.
Nikamwambia shika hizi.
I told him, take this receipt.
Umenituma Nairobi, lakini naenda huko hela kuna simiti pale.
You sent me to Nairobi, but I'm going there, but there's cement here.
Kazi zikianza mafundi watachukua.
When the work starts, the masons to go and pick the cement.
Akasema wewe nyumba yaanguka.
He said, your house is falling down.
Wewe nyumba yaanguka tena umefanya hivi.
Your house is falling, then you're doing this again.
Utajenga.
You shall construct.
Haleluya. Akasema utajenga.
He said, you'll construct.
Utajenga.
You will construct.
Utajenga.
You will construct.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wimbo mpya kwangu huo.
This is a new song unto me.
Uwezo hata simiti moja siwezi.
I was not able to buy one bag of cement.
Pepo anasema basi, maana atarudi nyuma.
The devil says, now that is it. Your wife will backslide.
Maana atarudi nyuma huyo akisikia hata naye ni simu kila saa kwa mamake.
Your child. And he was calling every time.
Je, dadia ameanza?
He was calling every time. Have you started?
Dadia ameanza.
Have you started constructing?
Mwisho mama akachoka akasema mpigie mwenyewe ndio huyo.
Later on, my wife said, she's tired. Call your father.
Simu ndio hii, mpigie mwenyewe.
Just call your father straight away.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia tutajenga tu.
I told him, we'll construct.
Pepo anasema atarudi nyuma.
The devil says the boy will backslide.
Aliyenipa watoto ni nani?
Whoever gave me God, who is the children?
Na uzima wao unatoka wapi?
Who gave me the children? It's God.
Na afya yao aliyewapa ni nani?
And their health, where does it come?
Tangu wazaliwe watoto wao, tangu ni mimba hata kuzaliwa ni kwa jina la Yesu.
From the time they were born, those children, from the time they were conceived and even born, in the name of Jesus.
Mama huyo aliwazaa pale nyumbani.
My wife begat them.
Enzi hizo hatuzuiliwi, lakini walizaliwa kwa imani.
During that time, we were not stopped, but they were born in faith.
Tena hata wamefikia umri huo, afya hiyo walionayo ni Mungu.
Again, they grown to that age. The health they have is God himself.
Mungu huyu si wa kumpa utukufu huu.
This God, we ought to give him glory.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nilipoenda huko baada ya wiki mbili nikaambiwa rudi.
When I went there, after 2 weeks, I was told, come back.
Mtumishi anapiga sema rudi.
The servant of God is calling, saying, come.
Kuna ishara huku rudi.
There's a sign here, come back.
Kuna ishara huku rudi.
There's a sign, come back.
Nikaja nikaingia pale.
I came and got to the office.
Akaniambia shika mzigo wako.
He gave me, this is your parcel here.
Kuna ndugu amejitoa ujenge nyumba.
There's a brother who has given himself, you construct a house.
Amen.
Amen.
Nilipoenda kufungua
When I went to open,
ni hiyo mifuko 50 mara 5 inatoka hapo ndani.
it was 50 shillings 5 times.
Tena na zaidi.
Again, more and more.
Anasema tutakutuma hapa karibu, haya usimamie mwenyewe.
He says, you are sending you very close here. You manage your own construction.
Haleluya.
Hallelujah.
Hai.
Okay then.
Ndugu huyo mimi sikuwa na mazoea naye.
The same brother was not used to.
Hata simu yake sikuwa nayo.
I never had his contact in me.
Muongeaji ni huyo mtumishi.
The servant of God used to talk to him.
Ananiambia tena, amesema huyo ndugu, zikiisha useme, zikiisha useme.
He said, that brother said, when the money is finished, say, you say the money, if the money is finished.
Zikiisha naenda kwake, haya nimefika hapa zimeisha.
If the money finished, I go unto him. I've got to this level, no money.
Yeye ndiye anawasiliana.
He's the one talking to him straight away.
Haya, anasema shika tena.
Now he says, take the money here.
Leo nalala nyumba ya kudumu.
Today I'm sleeping in a permanent house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing to the Lord a new song.
Mpeni yeye utukufu.
And give him glory.
Na tulianza hivyo kuimba wimbo mpya.
And we started that way, sing a new song.
Kila saa unasikia mudeni, Jumapili inafika, je, jengo liko, nitafanyaje?
Every time feeling indebted, indebted, indebted. Is there a building?
Je, mkutano unakuja?
The crusade is coming.
Shetani akaja akatuondolea furaha hiyo.
The devil came and took away that joy.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He is defeated in the name of Jesus.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He is defeated in the name of Jesus.
Turudi kumpatia Mungu wetu wa mwanzilishi, Mungu wa zamani.
Let's go back
Turudi kumwimbia wimbo mpya. Tangu nyumbani mwako na mkeo na mamako na babako, uimbe wimbo mpya.
singing a new song to our God. In your family, you sing a new song.
Useme kutoka leo, mama namtia stress kila saa, umechelewa wapi mwanangu?
You say from today, feeling stressed every time, why late?
Kutoka leo magesi ni basi.
From today, it's enough.
Kutoka leo ulevi ni basi.
From today, drunkenness enough.
Kutoka leo nitakuwa nikirudi nyumbani mapema, msichana.
From today, I'll be coming home early.
Uimbe wimbo mpya wa kutii wazazi.
You sing a new song to honor your parents.
Utaolewa kesho kesho kesho.
You shall be married tomorrow.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Kasome hiyo Zaburi hiyo 96.
Read Psalms 96.
Vijana, mumpe Mungu utukufu.
Boys, give glory to God.
Yaweza kuwa hata ulisomea sijui bachelor ya nini, kumbe Mungu anataka ufanye biashara uinuke.
Maybe you went to school for bachelor studies.
Kwa hiyo wewe wangoja kazi ya kuandikwa kwa ukae ofisini huu,
Yet God wants you to do a business. You're waiting to be employed and sit in an office.
na Mungu anataka kuinue uwe na biashara, uende Dubai ukirudi.
And God wants to uplift you. You have a business, go to Dubai and coming back.
Hata juzi niliona
The other day,
deputy president wetu kwa graduation ceremony kule anasema mimi hatuna kazi za kuwapatia
our deputy president, in the graduation ceremony, he says, we don't have the employment for you. Okay?
Haya ni sawa.
It's okay.
Ndio saa hii ni enzi ya biashara.
That's why right now, it's a time for the business.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesomea kweli, kazi ziko.
You have gone to school truly. The works are there.
Ndio anasema tujenge manyumba, maplamba mtapata kazi, wa umeme mtapata kazi.
That's why it says we construct houses. The electricians will get a job.
Ndio maana elimu yetu imebadilika sasa.
That's why our study,
Iwe elimu ya mwana anafundishwa talent yake ni ipi.
the curriculum has changed right now.
Ni mwimbaji aanze tangu yuko chekechea anaimba.
Be a singer, you start from the nursery.
Ah, huyu ni mwimbaji huyu.
This is a singer here.
Ndio mkiona watoto wenu wanaambiwa wao ni waimbaji, msikatae.
When you see your children told they are singers, don't stop them.
Atakuja kuwa mwimbaji aende paka Amerika, au ni mpiga mbio.
He'll be a singer and go to America. Or maybe an athlete.
So wametajirika wao wakienda Amerika na kupiga mbio.
An athlete. They are going outside.
Unamwambia somea hii, somea hii, na hiyo si yake.
You tell him, go for these studies. Go for this. Yet it's not meant for that studies.
Atakuja somea na atatembea hapo nyumbani hapo.
He'll go for studies and come stay at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunajengwa, wanajengwa kutoka hapo chini.
That's why they are nurtured from down.
Tuiombee elimu hiyo ifanikishwe.
Let's pray for that curriculum to be prospered.
Serikali ipewe pesa za kuifanikisha elimu hiyo.
The government to be given the money to prosper that curriculum.
Watoto wetu wainuke kutoka huko chini.
Our children to be mentored from down.
Kama ni injinia amejulikana kutoka huko chini.
Be it an engineer to be known from downward.
Kama ni makanika amejulikana kutoka huko chini.
A mechanic to be known from the nursery.
Serikali ipewe vifaa, maworkshop yajengwe ya vyarahani, ya upishi, matrakta yawe mashuleni, mabuldoza wanapeleka.
The government to be given the equipment, all the tailoring machines, all the tractors in school,
Haleluya.
all the machines they are operating in school.
Na huo nao ni wimbo mpya kwa serikali yetu,
And that is a new song to our government.
kuwajenga watoto kutoka chini, foundation.
Mentoring kids from the nursery level.
Ndio tuna shule pale tumeweka makompyuta ya humo ndani.
You have a school here. The computers are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaptop yameletwa huko ndani
The laptops have been brought there.
ili watoto wetu waanze kutoka huko chini.
Our children to start from the beginning.
Na ni unabii wa missionary huu.
And this is a prophecy of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe bado una wimbo wa zamani?
Do you still have an old song?
Mungu wetu ni wa zamani.
Our God is of old.
Amen.
Amen.
Kama tunavyoimba.
As we normally sing.
Lakini sasa ile ya kubariki, wewe uwe na wimbo mpya kila saa kumwimbia yeye, si ule wako wa zamani, ule wako wa mke huyu sijui nitamfanyaje.
But now for him to bless you, you have a new song every time singing unto him. Not your old song anymore. This wife, I don't know what will I do unto her.
Lugha hiyo iache.
That language, you stop it.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo uamue mimi vita nyumbani ni basi.
Today you decide
Ni basi.
it's enough for battles at home.
Tatoka hapa.
I leave this place.
Uamue leo mimi wimbo wangu wa zamani huu, sadaka yangu ni hii, zaka yangu ni hii, ni basi.
You decide today, my old song, my blessings, my tithe is here, my tithe, you stop it.
Umpe Mungu utukufu.
You give glory unto God.
Ndio maana utaona umetiwa woga na utazitoa kwa hiari yako.
That's why you see, you've been put to fear, and you'll give it willingly because you've rejected to give glory unto God.
Maana umekataa kumpa Mungu utukufu, utazipeleka mwenyewe.
You'll take yourself because the physician tells you, this is my portion here.
Maana mganga anakuambia fungu langu ni hili. Na utafanyaje?
What will you do?
Maana amekupa mizizi,
He has given you the charms
kwa sababu kwa Mungu umekataa kumpa yeye utukufu.
because to God you've refused to give him glory.
Haleluya.